Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Matokeo ya uhalisia wa kumsifu na kuachilia maabudu kwa Mungu. Moja kati ya matokeo yanayotokea haraka wanadamu wanapomwabudu Mungu na kumsifu Mungu katika roho na katika kweli, Mungu huachia malaika katikati yao.
In spirit and in truth, God releases his angels among them.
So tunapojihusisha katika kumsifu na kumwabudu Mungu,
So when we involve ourselves in praising and worshiping God,
tunauvuta uhalisia wa Mungu chini ya jua.
we put the sun.
Mbingu inaachiliwa katikati ya wanadamu.
Heaven is released among the people.
Ndio maana Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa.
And that's what the Bible says openly, God sits in praise.
Tafsiri nyingine, kile ambacho kinafanyika mbinguni ndicho kinachofanyika hapa Tanzania, Dar es Salaam, Goba Center siku ya leo katika jina la Yesu. Haijalishi wewe Mungu amekusimamisha wapi na unasema nini, lakini kuna viwango vya kimungu huwezi kutembea navyo, ni mpaka unajua namna ya kumwabudu, ni mpaka unajua namna ya kumsifu.
Regardless where we are walking to, where we are coming from, there are dimensions of God you can't reach with unless you understand how to him.
Wakati Mungu ananifundisha kwa habari ya kuvuka maanga,
When God teach me how to cross the heavens,
kuna aina ya anga aliniambia, ili anga huwezi kupita evangelist, ni mpaka umejifunza namna ya kuniabudu.
there is a certain heaven God said you cannot cross over unless you know how to worship me.
Hapo ndipo aliniachia na mimi nyimbo nikaanza kuimba.
That's when God released songs for me to pray, to sing.
Wastahili kuabudiwa. That's the time now God bring that revelation of song.
In earth.
Usije tu hapo ukatoka ukasema tuliimba sana, tuliabudu sana, tulicheza sana. No, no, no. Lazima utoke iwe ni sehemu ya maisha yako, maabudu na sifa mbele za Mungu.
When you get out here,
Number 5, hufanya mbingu kukukumbuka.
praise and worship, make heaven remember you.
Kuna watu mko hapa, Mungu ni kama yani kama unasema amenisahau.
Some of you here, it's like God has forsaken you.
Ni kama amekupiga mgongo.
It's like God has turned his back towards you.
Unasema mchungaji, Mungu hawezi kusahau mtu.
Say, evangelist, God cannot forget someone.
Nisikilize nikwambie, kama wewe ni mwenye dhambi umeshasahaulika.
Listen, let me tell you. If you're a sinner, you're already forgotten. See,
Anasema itakuwa katika siku hiyo Tiro utasahauliwa. Sema utasahauliwa miaka 70.
utasahauliwa. 70 years.
Anayesema hapa ni Mungu kwa kinywa cha nabii Isaya, analiambia taifa ama hii nchi ya Tiro, anasema itasahauliwa miaka 70.
God is saying the land of Tyre will be forgotten 70 years.
Kadiri ya siku za mfalme mmoja hata mwisho wa miaka 70, Tiro utakuwa kama vile ulivyo wimbo wa kahaba.
But
Evangelist, je, kuna uwezekano wa Mungu kusahau watu? Upo hapo.
is it possible for God to forget people? Yeah, there is a possibility.
Anasema Tiro utasahauliwa kwa miaka 70.
Says Tyre will be forgotten 70 years.
Ziko familia kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya vitu fulani, ni kama Mungu amewapiga mgongo, anasema.
There are families because of iniquities and transgressions.
Alafu kwa bahati mbaya au bahati nzuri umejikuta leo hapa. Hebu can you provoke heaven remembrance?
Worse still, today you are here. Unaweza ukaamsha mbingu siku ya leo.
Anasema baada ya kusahauliwa kwako
After you being forgotten
pamoja na makosa yako,
with all your iniquities,
twaa kinubi,
take your harp, walk in the city,
tembea mjini, ewe kahaba uliyesahauliwa.
you forgotten harlot.
Unajua neno kahaba hapa, nisikilize, Wengi mnapoliona mnafikiri mwanaume anayelala na mwanamke ama mwanamke anayejiuza mwili wake.
You know the word?
Kibiblia neno kahaba hapa halitafsiri hicho unachokitafsiri wewe.
Biblically, the word harlot is not translating what you are thinking.
Kila Israeli ilipokuwa inaenda kuabudu miungu mingine ni ukahaba.
Wherever Israelites went to worship foreign gods, that was harlotry.
Kila Israeli ilipokuwa inaacha maagizo ya Mungu ilikuwa inatafsiriwa kama ukahaba.
Every moment Israelites transgressed against God, that was harlotry.
Okay. Kwa hiyo sitakosea kusema ikiwa wewe sio mtii kwa Mungu ni kahaba. Hii ukijua namna hii, nawaambia watu wengine mtaacha ukahaba tangu leo.
If you know this, some of you will stop harlotry from today.
Kahaba ni tafsiri ya kukosa uaminifu.
Harlotry means missing faithfulness.
Kahaba ni tafsiri ya kutotunza maagano.
It means not keeping the covenant.
Kahaba ni tafsiri ya kutomcha Mungu kwa Israeli hapa.
Harlotry means not fearing God among Israelites.
Lakini anasema hebu piga vizuri vinanda, hebu imba kwa sauti kuu,
It says, you now play harp, sing with sweet melody,
upate kukumbukwa tena.
that you may be remembered again.
Yamkini kwenye familia yenu kuna uovu
Peradventure in your family, there is iniquity,
unaozuia msipige hatua.
which stop you from advancement.
Baba zako waliua, mama zako waliua.
Your father's killed. Your mother's killed.
Mnapita kwenye maisha ya malipizo ya vile mlivyoasi kwa Mungu.
You are passing through as the life of revenge, the things against God.
Mungu anaintroduce mfumo mpya.
So God introduced a new system.
Anasema ikiwa utaniimbia, unanipa nafasi ya kukukumbuka.
If you sing to me, you give me a chance to remember you.
Sikiliza, moja ya sifa kubwa ya Mungu, Biblia inasema anaketi katikati ya sifa.
One of the character of God, God sits in praises.
Ni sawa na ukiniambia mimi ni mwinjilisti.
It's like if you tell I'm evangelist,
What I enjoy most is to see people preaching.
ninachofurahia ni kuona watu wakihubiri.
So nikupe uhakika, siwezi kupita mahali penye mkutano nikashindwa kupiga sauti.
Let me assure you, I've never gone through a crusade and not stop by.
Kama Mungu ni Mungu wa sifa, uwe na uhakika yeyote aliye hai anapoanza kuachia sifa, kabla ya kuisikiliza hiyo sifa lazima ataisikia.
If God is God of praises, be assured, whoever is releasing praises, before that, God listens. The Spirit will hear.
Kama ambavyo mimi mwinjilisti nikiwa napita barabarani nikisikia tu mikutano haleluya, najua inanihusu hiyo, nasikiliza.
As I'm evangelist,
Ndivyo ilivyo Mungu naye anaketi mahali pa sifa. Kabla hajakusikiliza kwenye sifa, hatakusikia na wewe leo. Mashando robo sika yanda raba. Sasa akikusikia unampa nafasi ya kukusikiliza.
now, when God hears you, you give him chance to listen.
Ndio maana anasema sikiliza, imba yamkini upate kukumbukwa.
That's why he says, sing, peradventure, that you may be remembered.
Mwambie imba kwa niaba ya watoto wako, yamkini ipate kukumbukwa.
Sing on behalf of your children, that they may be remembered.
Mwambie imba kwa niaba ya biashara zako, yamkini ipate kukumbukwa.
Sing on behalf of your business, that it may be remembered.
Kama kuna mtu anataka akumbukwe aseme amina.
Amina.
So praise and worship provoke heaven remembrance.
Sifa na maabudu yanaamsha kukumbukwa kimungu.
Sifa na maabudu
Praise and worship
ni maandalizi ya utayari wa kukinywea kikombe.
is a preparation of readiness to partake of the cup.
Ni maandalizi ya utayari wa kuubeba msalaba.
Is a preparation of the readiness to carry the cross.
Utaniambia evangelist, unamaanisha nini?
You'll ask me, what you mean, evangelist?
Hivi unajua huduma ya mwisho ya Yesu na makutano ilikuwa ni huduma ya kusifu na kuabudu.
Do you know the last ministry of Jesus to the multitude was praising and worship?
Nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda milima ya Mizeituni.
And when they had sung a hymn, they went out to the Mount of Olives.
Hapa ndipo Yesu anaenda kuingia kwenye maombi ya kukamatwa.
This is where Jesus is going to pray before arrest.
Wamemaliza mkutano, ulikusanyika kama hivi, wakaimba, wakamwabudu Mungu, wakamsifu Mungu.
People are gathered, they sang, they praised God.
Makutano wanafikiri kesho watakutana na Yesu tena kwenye mkutano. Yesu anaondoka pale kwenye mkutano, anaenda milima ya Mizeituni. Hapo ndipo anaenda kukamatwa na kuendea msalaba. If you know how to praise the Lord, to sing before the Lord, it's a preparation of carrying the cross that is front of you.
Ukijua namna ya kuomba na kuabudu, hayo ni maandalizi ya kubeba msalaba.
Wanataka alete sijui na hapana, leteni, mwambie na Mariamu alete na kinubi wapige zaidi.
It was only hymns, bring harp, musical instruments.
Biblia inasema wakaimba usiku mzima, wakaimba siku nzima, hakuna kiwete aliyeombewa siku hiyo.
The Bible said there was no prayer for crippled people that day.
Wanajiuliza huduma ya Yesu leo imekueje? Mbona haombei viwete? Huduma ya Yesu leo imekueje? Mbona hatakasi wenye ukoma? Huduma ya Yesu leo itakueje?
Mbona afufui wafu? Anasema leo tunaimba tu. Walipomaliza kuimba ndio Yesu anaondoka, anaenda kwenye milima ya Mizeituni. Halafu mwanafunzi wake anaenda kumsaliti. Listen to me. The more you praise him, you worship him, it prepare you to carry your cross when it's about to, you are about to face it. And remember, life is all about carrying a cross. And carry, ndo hii tafsiri Yesu aliyosema, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate kila siku. Life is all about carrying cross. Kuna watu wengi ambao kuna vitu mmeshindwa kuvishinda kwa sababu hamjui namna ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Kuna mahali mmeshindwa kupita kwa sababu ya kushindwa kumwabudu na kumsifu Mungu. Remember, life is all about carrying cross daily. Ya mwisho kabisa, sifa na maabudu huamsha malaika kushuka katikati ya watu. It provoke heavens to bring angels in the midst of people. I think you know 99% of the things that is happening in heaven right now is all about singing and worship. So popote watu wanapomwabudu Mungu na kumsifu Mungu, malaika wa Mungu hawawezi kuacha kutokuwepo hapo. Genuinely they come and they join them. Sasa hao malaika wanaposhuka wanafanya nini? Ndo namalizia hapo. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Hawa ni Paulo na Sila baada ya kushughulikia ule dada mwenye pepo wa uaguzi. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani na akawafunga miguu na mikatale. Yaani wametupwa ndani na wakafungwa miguu na mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, my God, that's where now I can show you when the angel of praise and worship come down. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. They combine two principles, prayer and praise. Two P's. Walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Kiingereza inatumia neno kulegezwa, lakini Kiingereza inatumia neno vikawaachia, loose. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, akaifuta upanga wake, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ngoja nikupe mambo manne ama matano hapa. Jambo la kwanza, walihusisha kanuni mbili kuhakikisha ya kwamba malaika wa sifa ameshuka, malaika wa Mungu ameshuka katikati yao. It was a principle of prayer and a principle of praise. Ashumu watu ambao walifungwa gerezani, na at least wangewekwa tu kwenye gereza, miguu yao nayo ikafungwa kwa mikatale. There is no way out, they could go out. But they apply. Yamkini unanisikiliza popote pale ulipo, yamkini uko kifungoni, kifungo cha kiroho hata cha kimwili. Hawa watu walihusisha vitu viwili hapa. They involve two principles. One, prayer. Two, praise. Number two, malaika mkuu aliachiliwa katikati yao. Ghafla maandiko yanasema kukatokea tetemeko. Leo hapa katikati ya sifa, ghafla kuna matetemeko yatatokea. Na ndio maana nimesema ibada ya malaika wa nini? Wa sifa. Are you expecting that angel around here? So walitumia kanuni mbili, maombi na sifa. That's number one. Number two, malaika mkuu wa Mungu alishuka katikati yao. Namba tatu, malaika huyu alileta matokeo, na ndio nataka nikuonyesha hayo matokeo. Leo malaika wa sifa ataleta matokeo yafuatayo. Number one, aliachia tetemeko. Biblia inasema vya kutetemeshwa vipate kutetemeshwa. When this mighty angel come down, He bring an earthquake. Malaika huyu aliposhuka alileta tetemeko. Kwa nini tetemeko? It's a sign of bringing fear to the enemies. When God wants to bring your enemies in fear over your life, among of the weapon that God will use, it is an earthquake. Shaking it. Pu, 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 pu. Leo kuna watu watatingishwa mahali. I know you don't believe kwa sababu unaishi maisha ya dini. You are not spiritual. Bwana atasababisha tetemeko. One among of the result of an angel of praise and worship, he caused what we call an earthquake. Hatutaondoka hapa mpaka kuna vitu vitetemeshwe. Number 2, alitingisha misingi ya gereza. He caused the foundation to be shaken. Hapo kuna siri kubwa sana. Kwa nini anataja misingi? Misingi ndio inayobeba building. Unapozungumzia kanisa hili hauongelei majengo na matofali. No, no, no. Unaongelea misingi. Nikupe tu siri, tuliwekeza kazi kubwa na nguvu kubwa sana kutengeneza msingi na nguzo hizi unazoziona kuliko matofali. Bwana asifiwe sana. Now, kwa nini anazungumzia msingi? Manake ndio chanzo, ndio chimbuko, ndio uhodari wa kitu. Hebu leo malaika huyu wa Mungu apite kwenye chanzo. The foundation of your problem. Foundation of spiritual background. Kuna misingi, nataka nikwambie, ukiona kitu kinakutesa kuna msingi. So malaika huyu wa leo ataenda kwenye msingi wa mateso unayopitia. Ataenda kwenye chanzo cha mateso unayopitia. He called the foundation to be shaken. Hii ndio siri ya kutokea kwa malaika wa sifa. Anasababisha tetemeko. Anasababisha misingi kutetemeka. Every evil foundation of your life today will be brought down. Kila msingi usiotokana na Mungu, Bwana atauvunja, atajenga msingi mpya. Kuna watu wengine hali mlizonazo hata kuzubazuba kwenye ulimwengu wa roho ni kutokana na misingi ya mlipotoka. Utaweza kweli kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Haiwezekani. Misingi na kung'ang'ania inasema ili utumike vizuri, njoo abudu mizimu yetu. Ukija huku utafanya kwa amani, lakini sio huko makanisani. Ndio maana itakwambia unaibiwa. Wewe kwanza una cha kuibiwa. Ninachotaka tu ujue ni kwamba Mungu anataka atingishe misingi sio sahihi kwenye maisha yako. Na ili Bwana afanye namna hiyo, lazima uwe tayari kutoka moyoni mwako. Kitu kingine malaika alichofanya ni nini? Alifungua milango. Na kuombea malaika huyo atakaposhuka afungue milango iliyofungwa. Ghafla milango yote iliyokuwa imefungwa, watu wasitoke na wasifanikiwe, ikawa wazi. Uko tayari milango iwe wazi leo? Tutaona namna unavyocheza na tutaelewa umeamua kubaki maskini au kuwa tajiri. Tutaona namna unavyomtukuza Mungu, ndio tutaelewa umeamua kubaki kwenye ugonjwa ama kubaki kuwa mtu mkuu. Kuna milango Bwana atafungua. Milango ya kazi, milango ya uzao, milango ya huduma, milango ya milango. Sema amina kama unanielewa. He will shake foundations. He will cause doors to be opened. That's very powerful. Biblia inasema nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, wala hakuna awezaye kuufunga. Kumbe Mungu kuacha wazi haimaanishi ya kwamba hakuna ambao watajaribu kufunga. Watatokea wa kujaribu kufunga, lakini hakuna awezaye kufunga. Listen. Mungu anaweza akafungua mlango wa kazi. Lakini hata nikwambie, maadui watajaribu kufunga, lakini maadamu ni Mungu ameufungua, anasema hakuna awezaye kufunga.
Jambo jingine, malaika huyu akifika anafungua vifungo. Kwa hiyo kuna watu watatoka hapa leo wakiwa huru sana. Yeah, you'll go home, you are free. Hallelujah. Malaika huyu akitoka, akishuka hapa, husababisha maadui kujidhuru wenyewe. Maandiko yanasema huyu jamaa alipoona milango imefunguka, unajua kuna maadui wameapa kuliko uwe juu yao, ni heri wafe. Na wewe huwezi kuwaua wao, ni bora nijiue mwenyewe. Kuna wachawi wamesema kuliko aende mahali ni heri mimi nife. Sikiliza, wewe utawaua. Huwa Biblia inasema alichukua panga ajizuru mwenyewe. What these angels cause? He caused frustration to enemies. For the extent enemies they harm themselves. Wanajidhuru wenyewe. Na nikupe tu siri, mara nyingi nilipohisi vita nyingi, tena vita kali, huwa siombi. I don't rebuke. I know the way out. I will come with the song of praise. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship his holy name. Unatawala mbinguni, unatawala duniani, unatawala Jehova, unatawala. Hii ndio ilikuwa siri ya Daudi. Anasema sitaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maana Bwana yuko pamoja nami. Kuna vita nyingi umeshindwa kwa sababu ulienda kuzikemea. Hazikuhitaji kukemea, ulitakiwa useme utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu Jehova. Sema utabaki, utabaki. Hey, yeah. Sema utabaki. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, yeah. Ninasema utabaki. Iyo. Iyo, iyo. Yeah, yeah. Ninasema utabaki. Utabaki. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Now, listen to me. Mwisho kabisa, malaika huyu huwasukuma maadui kuja kuinama kwenye miguu yako. Listen to me. Mstari wa 29 maandiko yanasema yule mtu alipoona ya kwamba wote wapo, akakimbia akainama kwenye miguu ya Paulo na Sila. Alafu anamuuliza Paulo na Sila, tufanyeje ndugu zangu? God is about to force some spirit to bow before you. God is about to force some situation to bow before you. But only and only if you praise him, you will worship him genuinely from your heart.
Malaika wanainama, wanainama, wanainuka. Malaika wanainama, malaika wanainama, maserafi wanainama, oh, makerubi wanainama, hao na sisi tunainama namna hiyo, na sisi tunainama, na mimi ninainama binafsi, na Na sifa wewe pekee, toshelevu ni wewe, hakuna Mungu kama wewe. Iyo Yesu, iyo Yesu, iyo Yesu, iyo Yesu, umetukuka, umetukuka, hakuna Mungu kama wewe, toshelevu ni wewe, hakuna Mungu kama wewe, unastahili sifa zote, sifa zote, sifa zote, sifa zote, umetukuka wewe pekee, wewe pekee, kuna Mungu kama wewe, kama wewe, wewe ulinzi wangu, ay, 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 wewe sitara yangu, hey, maficho yangu, ay, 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 wewe ulinzi wangu, wewe maficho yangu, muumbaji wangu, ay, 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 ay. Umetukuka, umetukuka. 1 2 1 2 3, namna yetu, namna yetu, si.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time